Wafanyi biashara wa mbao kutoka eneo la Mlima Kenya na maeneo mengine humu nchini wamefurahishwa na hatua ya serikali ya kuondoa marufuku ya kutokata miti iliyowekwa mwaka 2018 katika juhudi za kuhifadhi misitu.
Hapa kwa hii sawmill yangu nilikuwa na vijana zaidi ya 80, lakini wakati hii moratorium ilikuja wote walienda nyumbani. Wengi walikuwa wamepotelea kwa ulevi, wengi walikuwa wamepotelea huko juu ya depression, hawakuwa na kazi ya kufanya, wakawa wakora, wengine wezi. Lakini saa hii wengi watarudi kazi na tutajenga nchi yetu.
Wanadai kuwa tangu kuwekwa kwa marufuku hiyo, shughuli zao za kibiashara zilikwama kabisa.
Sasa tunafurahia juu kazi imerudi. Haya tena kwa msituni tunaomba kama serikali itaregeza hiyo miti na watu wakate miti vizuri na pia watu wapande miti ndio forest zetu zirudi pia sawa sawa.
Wakati kulifungwa nilikuwa nateseka sana, yaani hata ukitafuta kibarua upati, lakini saa hii nimepata, ninashukuru sana.
Wakati huo huo, wana mazingira na washikadau katika uhifadhi wa mazingira wamepinga vikali hatua hiyo ya kuondoa marufuku kwa kile wanasema kuwa kitapelekea ukataji wa miti kiholela ambao utakuwa na madhara makubwa kwa mazingira.
Is it not in Kenya that we saw Chepalungu Forest cleared within a period of 3 months? Why? Just because someone was given a license, got into a forest within a community that had protected the forest, so that person and that company, that institution cleared the trees and left, and then the community went berserk.
Kuna hofu kuwa juhudi za serikali za kuongeza kiwango cha misitu hadi asilimia 30 ifikiapo mwaka 2032 hazitaafikiwa baada ya marufuku hiyo kuondolewa.
When in 2018 the logging of this, the logging was stopped in our country, we had 3 failed seasons of rain. Today we have 5 failed seasons. It means we are in a worse situation than what we were in earlier on. I therefore appeal to His Excellency, the President of the Republic of Kenya, to kindly reconsider what we are talking about.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.